Ukiwa nami Ahmed Omar kutoka Meddydishes. Kwa leo tutawatayarishia minced meat stew na turmeric rice. Na bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja tupate kuona zile ingredients ambazo tutatumia kutengeneza minced meat stew na turmeric rice yetu. Naam, tukiweza kuangalia upande wa spices, tuko na turmeric. Turmeric ambayo tutaitumia kwa turmeric rice yetu na pia bado tutatumia katika minced meat stew. Alafu tuko na curry powder, tuko na beef chili cube, tuko na oregano ambayo itatumika kupunguza ile pengine saa zingine mtu hataki ile harufu ya minced meat ukiipika, kuna harufu huwa inakuwa nayo, unaweza tumia oregano kupoteza hiyo harufu. Tuko na paprika, kuna chumvi ambayo tutatumia in both kwa stew na kwa upande wa mchele ule wali wetu wa turmeric. Kuna mafuta, kuna mchele, tuko na minced meat ambayo ni half a kilogram. Kuna tomatoes ambazo tumezikata into cubes, 2 tomatoes that is. Tuko na green peas ambazo tumeshazichemsha pre-boiled. Kuna carrots diced, dania majani. Tuko na hoho aina mbili diced na julienne. Kuna miti ya dania ambayo ni tofauti na majani. Hii ni miti ya dania ambayo ni tofauti na majani, yani part, the stemmy part and the leafy part of the dania. Kuna kitunguu na tuko na viazi. So moja kwa moja wacha tuende kuanza matayarisho, ambapo tutaanza na kutayarisha. Tutaweka sufuria mbili simultaneously. So naomba uwe nasi kwa makini ili uweze kuona ni kitu gani tunafanya katika sufuria gani, ambapo tutaanza kuwekelea sufuria yetu ya yenye tutakuwa tumekelea ile turmeric rice, alafu na upande mwingine tutakuwa na sufuria ambayo tutaanza kukausha ile minced meat yetu, ndio baadaye tuanze kukaranga zile viungo zingine, ndio turudi tuweke ile minced meat katika ule mchanganyiko. Tukiacha hii sufuria iweze kushika moto, on this other side tutakuwa tuna vunja vunja ile minced meat yetu ili iweze kukauka. At the same time tunaangalia sufuria ikikauka tuweze kukaangia ule wali wetu wa turmeric. Sufuria yetu ya kukaangia wali iko tayari, imeshika moto. Tunaweka mafuta, tuache ashike moto, na huku kumbuka, wakati tunakausha ile nyama yetu ya minced meat, kama tulivyosema kwa Kiswahili minced meat inaitwa nyama kima. Tunaikoroga koroga na at the same time unajaribu kuivunja vunja na mwiko ndio isifanye lumps na pia bado ikauke vizuri. So mafuta yanaendelea kushika moto upande ule, na huku tunakausha minced meat yetu. Haya, naona mafuta yetu yameshika moto. Tutaweka nusu ya vile vitunguu, yani kimoja, sababu tulikuwa tumekata vitunguu viwili. So tutaweka kitunguu kimoja katika ile turmeric rice yetu, preparation ya turmeric rice yetu. Tutakorogea korogea ili kiweze kupata ile brown, na huku at the same time minced meat inaendelea kukauka. Tunaona kitunguu kimeweza kubrown. Tutaweza kuweka katika zile hoho za dices nusu yake, alafu zingine bado tutazitumia katika minced meat stew yetu.
So tumeweza kuweka ile hoho ikiendelea kubrown, na huku tunaendelea na minced meat stew yetu. Kumbuka ni wakati unatengeneza minced meat stew, ni vizuri ukiweza kukausha ile minced meat yako. Wacha tuongeze chumvi, then tuendelee kupatiana tips. Teka katika ile minced meat, upime kiasi cha kuwa utakumbuka kuweka wakati wa unaendelea kutengeneza ile stew. Tunaweka katika minced meat saizi ndio iweze kushika chumvi kwa vizuri na ikaushe maji na iweke ladha ile chumvi katika minced meat. So nasema ni vizuri kama unatengeneza minced meat stew yako uweze kuikausha kabisa ili iweze kuwa na ladha tamu na iwache kuwa na ile harufu kama ya mayai. Saa ingine kama hujakausha minced meat yako, ukiipika utapata minced meat yako iko na harufu kama ya mayai. So tutaacha minced meat iendelee kukauka. On the other hand, tutachukua a bit of the turmeric, like a half teaspoon ya turmeric, tuweke katika ule mchanganyiko wa kitunguu na zile hoho. Tutakoroga koroga, tuache kaangike kidogo, na huku ukumbuke tulisema minced meat uendelee kuikoroga koroga na kuivunja vunja mahali unaona lumps, na ndio iwe na sura nzuri wakati unaiserve, na pia bado iweze kuachana isiwe na zile lumps. Na another tip, wakati unakausha ile minced meat yako, unaweza kuikausha mpaka to an extent haijaungua, lakini itaanza kufanya ni kama inatoa ile harufu, yani kama inataka kuungua, ili itaendelea kupoteza ile harufu na pia bado huwa inaweka ladha. So kwa upande wa turmeric rice yetu, tutachukua mchele wetu ambao ulikuwa tumeuosha tukaroweka kwenye maji, tumwage maji na turudi tuweke mchele katika mixer. Tumetoka kumwaga maji katika ule mchele ambao ulikuwa umeoshwa nao tukaroweka kwa muda wa kama dakika 20. Tunaweka mchele wote ndani, alafu tuweze kukoroga minced meat isiungue, na at the same time turudi kwenye sufuria yetu. Kumbuka hatujaweka maji katika mchele wetu, tunaacha ili uweze kuchanganyikana na zile spices na ile turmeric yetu na kile kitunguu ili ipate kushika ile harufu. Tutabadilisha mko. Minced meat ilivyokuwa imeweza kuachana chana na hata ile rangi ya wekundu imeisha na imekauka kabisa. Ukiweza kuona iko moja, yani imeachana chana, haina lumps. So ikifikia hapo tutaweza kutoa ile minced meat ambayo tumekausha, tuweke kando ili tuweke sufuria ambayo tutaanza kukaanga zile vitunguu na tomato ili tuweze kutengeneza stew yetu. Na on the other hand tunaweza ona imeshaanza kukausha. Tutaweza kuzimia upande huu, tutaweza kuiacha ifanye ni kama inakaangika kidogo ili iweze kutoa ile harufu na ule mchele uweze kuabsorb zile harufu na ile spices. Na pia kukaangia mchele kwa namna hii bado umeweka mafuta, Huwa inasaidia kufanya ule mchele uweze kuachana achana na usio wenye kushikana. Tulikuwa na glass 3 za mchele na hapa niko na glass 5.5 za maji. Tutaweza kukoroga koroga mchele wetu, tuweke chumvi, ni chumvi yetu, salt to taste, kama vile tunavyosema kila mtu kuna vile anavyopenda chumvi yake, so kulingana na jinsi unavyopenda chumvi yako ndio utakavyoweka. Tutakoroga koroga na tuweze kufunikia ili ianze kuchemkia. Moja kwa moja tutaenda kuweka sufuria yetu ambayo tutatumia kukaangia ile nyama kima yetu. Sasa tutaweza kuweka sufuria yetu ya kukaanga minced meat, tuweze kuhakikishia, tuache sufuria ikauke kidogo, kama iko na ule ubaridi ama kama kuna maji, lakini kama tunavyoona sufuria yetu imekauka. Tutaweza kuweka mafuta ili aanze kushika moto. Tukingoja mafuta yashike moto, tunaweza kuchungulia ule wali wetu tuone kama umekauka ama uko namna gani, ndio tuweze kuzimia. Jinsi tunavyoona, tutaupatia dakika kidogo ili ukauke zaidi, ili uweze kukausha yale maji. Upande mwingine tutaweza kuweka kile kitunguu. Na kitunguu chetu kimeanza kupata ile browning. Tutaweza kuweka ile diced hoho na ile miti ya dania, tutaiweka kwa pamoja, tukarange kidogo, then tuweke tomato zetu. Kuna kama kitunguu saumu, kwa leo tujatumia kitunguu saumu, lakini pia bado unaweza tumia kitunguu saumu, that is garlic, uweke kama unataka pengine kuweka ile harufu nzuri na pia kupoteza harufu ya ile nyama. Shika anga namna hiyo, tutaweka tomatoes. After kuweka tomato zetu, tutaweza kuzifunikia ili ziweze kuiva na baadaye tuangalie wali wetu kama uko tayari. So tutaweza kufunikia zile tomatoes tuweze kuangalia wali wetu. Na kama tunavyoona wali umekauka, uko tayari, so tutaweza kuzimia ile moto kwa upande wa ule wali wetu. So tumeweza kuzimia wali wetu, tuache tomato zetu ziive ndio tuweze kuweka spices na zile viungo zingine ambavyo vimebaki. Na tutaweza kuangalia kama tomato zetu zimekauka, na tunaweza ona zimekauka kiasi. Tutafuatilishia na zile spices zetu ambayo ni tutaweka oregano, tuweke curry powder, tuweke turmeric na tuweke paprika. Na immediately tukishazipatia tuseme kama muda wa a minute, tutaweza kuweka viazi na carrots. Tumeweza kumwaga maji viazi vyetu, ambapo kumbuka wakati tukionyesha ingredients vilikuwa katika ile show, lakini hatukuweza kuvitaja, lakini pia bado tulikuwa na viazi. So tutaweza kuweka zile viazi na tufuatanishe na carrots, alafu tuzifunikie kidogo zipate kusteam. Tutazipatia muda wa kama dakika 2 ili ziweze kusteam, ndio turudi tuweke zile viungo vingine. Tutaweza kupatia viazi head start, sababu kama unakumbuka ile minced meat yetu, nyama kima na zile green peas, green peas tulikuwa tumeshachemsha na minced meat tulikuwa tumeshaikausha. So tumepatia head start ya, yani tumepatia head start katika huu mchanganyiko, tukaweza kuweka viazi na carrots sababu zilikuwa mbichi, lakini kama tunavyoona zimeanza kuiva, zimekaribia kuiva. Kwa hivyo tutaweza kumwaga ndani ile minced meat yetu ambayo tulikuwa tumeikausha, tutaweka ndani. Tutaweza kuvunjia the beef cube that we had. Tutaweka maji kabisa, tutapimia maji ili iweze kuchemka na ule mchanganyiko. Maji unaweza kuweka kipimo unachotaka kulingana na ile supu unayotaka, lakini ukumbuke ukiweka maji mingi, supu ikiwa nyingi bado inapoteza utamu wa ile stew yako. So tutaweza kuweka maji. Tumebakisha green peas, tutawacha ichemke kidogo, baadaye ndio tuweze kumalizia na green peas na zile pilipili bofu ambazo ziko kwa sasa hivi. Acha tufunike. Tutaweza kufungua tuweke zile green peas zetu. Kumbuka ilikuwa tumeshazichemsha, so tuweze kuzikorogea kidogo. At the same time tumalizie na zile hoho juliennes za kugarnish. Tuweze kufunikia kwa muda wa dakika moja na baadaye tuweze kufungulia tumalize na dania. Meanwhile, wali uko tayari na tutaanza kufanya matayarisho ya zile sahani. Tutaka tufanye clearance na tulete zile sahani ambazo tutatumia kufanya plating. So tufanye clearance kama jinsi tulivyosema, hatutaki zile hoho zetu za julienne ziive sana. Tutaweka dania tuweze kukorogea kwa kiasi na tuko tayari kuserve. Funikia. Tuweke mwiko kando na tutayarishe masahani ambapo tutaingilia part ambayo kila mtu anapenda Part ya kuserve na tuweze kuandaa chakula chetu. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari na tumeweza kukiplate tayari kukiandaa. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho katika kipindi chetu cha Ladha ya Ramadhan. Kumbuka mimi ni wenu Ahmed Omar kutoka Meddydishes. Usikose kuwa nasi katika vipindi vitakavyofuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.